Yeah, so guys, nimekuja hapa kwa kina Smile hapa. Nimechelewa kidogo. They are having a short trip. Yeah. So I'm taking them. I'm here to pick them and take them to the airport. Nimechelewa kidogo. Nimechelewa kidogo. Nimechelewa kidogo, but I hope they will bear with me. Lazima niwapeleke na Elbimas mpaka imeng'ara. So let me, naona mashini iko sawa. Let me pick them. Wanaenda vacation huko, wanaenda kuambiana pole. Wanaenda kuambiana pole. So after wamefanyana kila kitu yenye wangeweza, nao wanaenda kuambiana pole. Oh. So wanaenda vacation. Prince Smile and Queen KEKE. Yeah, so just hoping that yo. So we are here. We are here. Yeah, so tuko hapa. Door closing. Queen KEKE, we are here guys, eh? Huko kwa kina Queen KEKE. Tunataka nawapeleka airport. So we here, just hope sijasahau munyumba. Nimechelewa sana, nimechelewa sana, nimechelewa sana. Men are trash. Yao yao. Niingie?
Ingi.
Manze poleni nimechelewa.
Eh?
Kwa hapa na wapenzi watazamaji. Huyu bado anafanya TikTok challenge. Wewe fanya, wewe chorea, chorea, chorea.
Amani wewe.
Nikate. Huyu anafanya TikTok challenge na tumechelewa guys.
Bana, bana, bana.
Inakuaje men?
Asi tuko fiti manze.
By the way, I'm happy for you guys mlirudiana. Ah, big man, ni aje manze? Pole sikuwa nimekuona. Ah, umefanya usafi fiti sana. Utasalimia watu. Twendeni, salimia watu bana.
Yo ni aje?
Guys, huyu ni mbocho wa kina, like kama wako na mbocho, wako na mbocho mwanaume.
Ah, si boch bana, si boch, si boch.
Mbona unakataa?
Manager.
Wewe ni house manager.
Ah ah.
Unajua manager ni mingi wala wewe ni manager wa, unajua mboch, polite name ya mboch ni house manager.
Eh. Eh.
So ukisema wewe ni manager lazima ukuwe wewe ni talent manager ama trending manager, clout manager, wewe ni manager wa nini?
Eh. Eh. Ah, mi ni fashion designer wao.
Oh, nice, nice, nice.
Eh, na bado ni mabeshte wangu.
Hata yeye ndo amenivalisha leo.
Oh, yende, bro, yani umevalishiwa nguo.
Angalia vile nakaa poa.
Wewe ndio umemvalisha nguo, wewe ndio umemvalisha.
Eh, bana.
Wewe ndio umemvalisha. Wewe nani amekuvalisha?
Kama yeye.
Wewe ndio umemvalisha?
Yeye ndo amenivalisha leo.
Oh, uongo.
Unataka nikimbie nyumba tena?
Shindo na shindo ati aende amemvalisha bana. Nashindwa, lakini unakaa fiti pia.
Thank you.
Si ndio? Haya twendeni sasa, twendeni, twendeni.
Toke sasa.
Mmewabebea nini hapa ndani? Sasa hii ni ya aka kadogo ni ya Prince. Si ndio?
Hiyo ni ya Prince hii yangu.
Nimejua aje?
Hii tu iko na boxer tu mbili hapo.
Yeah. Oyo madem ndio ubeba bag kubwa hivi na ataenda avae vitu mbili peke yake.
Aya.
Angalia.
Oh, thank you.
Huko hakuna wizi, mnaacha viatu nje.
Huko hakuna hata tufungi nyumba.
Sema walai, mmeacha taa ikiwaka bana. Mtakuja mpigwe bili ya token mwanze oh. Mwanze kulia. Mseme mmeibiwa, muende TikTok live.
Tutakuchangishia do.
Kuchanga naye tunakuwa tumeiva kwa kuchangisha. Tumeiva kwa kuchangisha sana.
Unajua ni mara yetu ya kwanza.
Ku?
Sisi tumezoea tu Super Metro.
Ni mara ya kwanza.
Tumezoea tu malaini ya Super Metro.
Hamjaipanda ndege. Hata mi mara yangu ya kwanza kupanda ndege ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Hujaipanda ndege. Eh?
Manze.
Hai, imefika mara ngapi?
Hata niliacha kucount. Though mimi sipendangi ndege, nakuwaga na phobia heights.
Eh.
Naogopa heights. Mimi hata siishi kwa apartment.
Ah. Ah.
Unaishi wapi?
On compound.
Oh my God.
Na bedroom iko juu na siendai huko juu kulala. Mimi hulalaga chini.
Unalalanga wapi?
Like mimi naogopa heights mbaya.
Ah. Ah.
Akisahau chaja huko analala ndege.
Natumana. Natumana.
Sasa hatujafika bado.
Mmeacha manager.
Mm.
Mumewacha.
Manager tumemwacha manage nyumba.
Eh.
Mmeacha ule msee kwa nyumba.
Mm.
Ulikuwa umemiss.
Sana.
Alikuwa amemiss manager.
Wewe, alikuwa amekumiss wewe.
Umesema manager. Wey, bro.
Alikuwa amemiss
Usini.
Can I call you mister?
KEKE. Naombea hiyo place mnapelekwa mpate kitanda ndogo. Haya, gari ndio hii hapa. Ndio hii gari hivi.
Ah. Nice.
Sasa hii gari yangu sijui buti yangu inakuwaga busy, sijui kama hizi mabag zenyu zitaingia.
Jiwa hadi kwa nyumba.
Na inakuwaga na duvet ndani ya nini?
Unajua on compound alimaanisha ndio hii.
Ndio ni comfort.
Eh? Hii itatoshea kweli.
Trolleys za busy, zitatoshea.
Kikuu. Eh?
Hiyo unaweza ingia tu nao kwa gari.
Sasa unaona vile nilikuwa nimekuelezea.
Si ni ya shingo.
Eh.
Hiyo fundi anafaa kuje nini hii.
Ulikuwa Burundi mwisho lini?
Imagine 2 years ago. Tunataka kuenda next month.
Tafuta tu kwa msee mwenyewe
So endagi ushago wewe.
Tukupeleke.
anaweza tengeneza hiyo
Tukupeleke next month.
By the way, hata mimi nilikuwa Burundi mwisho 2 years ago.
nini.
Eh, twende na Kigingi.
Nilikwambia nilikuwa na nani? Kigingi, rafiki yangu sana.
Hey.
Kigingi.
Twende Burundi lini?
Haya, ngoja. Usiingie kwanza, kuna protocol.
Unaweza ingia bedroom upate boxer imeingia choo.
Manzi, pate nimehanga hapo kisuruari kikauke. Wewe kwa we pia ni Mburundi?
Mimi Mrwanda.
We si Mburundi na si Mkenya.
Mimi ni Mrwanda.
Oh, by the way napenda Rwanda sana.
Ah.
Walai.
Sio inamaanisha unapenda yeye.
Napenda Rwanda, sipendi Rwandese.
Oh.
Napenda Rwanda by the way. Mara ya kwanza nilienda Rwanda, nilienda na basi.
Oh, unapenda Rwanda.
Modern Coast.
Mm.
Pitia Kampala, nikapitia inaitwa Kaduna.
Si Kampala coach.
Kampala kocha.
Hiyo border ya Tanzania na nini ndio Kaduna.
Gani?
Katuna.
Oh, ya.
Ya Uganda na nini. Ama si Mrwandisi.
Huyu.
Ananichocha, si ndio?
Huyu amekubali kitu hajui.
Wewe ni Mrwandisi?
Sijakubali hiyo boda. Nilikuwa nimekubali mimi ni Mnyarwanda.
Okay.
Wewe ni Mrwanda?
Si Mrwanda, ni Mnyarwanda.
Oh, like Mnyarwanda. Hiyo ni language.
Mnya, mbona unaweka nya? Mbona unaweka nya?
Nyarwanda ni language.
Mi ni Oromo. Mi ni Moromo.
Oh, hapa Kenya.
Oh, yeah.
Oh, ah. Ningeanza kuongea naye French. Ah, kidogo tu msiingie huko ndani mtashikwa. Wacha ni msiingie.
Unaingia kwa bedroom.
Oh, nimeelewa. By the way nimeelewa kwa nini wamewaambia. Nataka nini? Pige mbwembo kwa ofisi. Haya, we go.
Unarudisha nyuma.
Hata ungeache akae hapo.
Hmm?
Kwa ni mrefu.
Nisongeshe kidogo mbele.
Acha nikusongezea, acha nikusongezea. Mimi naendeshanga gari kama kiti iko nyuma kabisa.
Hmm? Unalala ukiendesha?
Karibu niseme gari zangu zote nikakumbuka mtasikia mbaya.
Oh.
Nanunua
Acha niweke hii hapa in case of anything. Hizi magari za content creators.
Sasa hiyo. Unajua tuko kwa nini?
Tuko kwa studio. Hii ni studio. So guys, tuko hapa na The Smiles, The Prince. Jacket. Lakini kama una joto.
Baby, naomba niweke.
Wapi?
Niweke kwa moyo wako. Tuko na next ndio. Anasema 3.
Flight yenu ni
3.
Saa 9.
3 sharp.
Mm.
3 sharp.
Yeah.
Mm.
Msha check in?
Yeah.
Mlisha check in?
Check in nazi.
Wewe.
Eh.
Azini ile tu ku confirm kwa ndege, ukitaka ku travel una confirm. Lazima uconfirm unaenda. Hata after kununua ticket bado kuna watu wenyewe hawakuagi sure wanaenda. So check in.
Lakini si ni non refundable, si ndio?
Ule huwezi refundiwa. Yeah, so guys, we are here. Tuko na Queen Keke and Prince Smile. Bang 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 bang.
Hey, je, sijawahi enda. Ni barabara gani?
Kwani tumepita wapi? Sijapita pia.
Hii ni ya bypass.
Mm.
Bypass ya?
Hii inaenda paka Ruiru. Na ina connect Ruiru na nini? Na Ruaka.
Ruaka. Ruaka.
Ya hii inaenda paka Ruaka, Kiambu Road.
Baby, naomba niweke
Mtu anataka tushindane atatoboa.
kwa roho yangu.
Hii ni gari imeroll hapa ama nini naona? Na hii ni ya saa hii. Hata bado haijabebwa. Hii imeroll saa hii wallahi.
Park mahali pabaya.
Ambia we don't do that here.
Tupakingi huko.
We don't do that here. Hii kamera ni kama iwaoni.
Tuko dark.
Ya like sinaja mko nyuma ya viti.
Ah. Asa huyu naye kweli ataonekana.
Kwa hapo nao hao watu hao.
Hello. Watu wa misitu.
Hi.
Mkoaje? Ishazimika.
Hii ni screen imelala tu, inakuanga hivyo.
Oh. So hiyo time yote ilikuwa na record.
Yes, ina record.
Kwisha wewe.
Ina record.
Si anaweza mute.
Kuna time nilikuwa nime nini? Na time nilizima.
Hello.
Unaona iko 2 minutes.
Oh.
Yes. Hi. Tuko kuja hapo ofisi. Okay. Sawa sawa.
Danga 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 song
Mambo ni ngumu.
Ya watu.
Unaweza yaani tumekosa kulala usiku mzima alafu upate ukose flight.
Watu wana.
Imagine.
Lakini nyinyi mko lucky, mlikuwa msha miss flight.
Bana.
Cause flight yenu ni saa 9 na saa hii ni saa 8 na 10.
Mimi nilikuwa nadhani hata
Eh.
Umeona wewe sasa? Ni kwa sababu yako.
Guy. Ah, mimi.
Blame games.
Mimi.
Huyu akiingianga tu kwa washroom kujinini hivi.
Mi saa 7. Mimi leo sijafanya anything, angalia hata sijapaka skincare routine. Wewe ndio umepaka.
Unafanya morning routine jioni.
Imagine mimi by saa 7 nilikuwa nimemaliza everything.
Everything sasa hajavaa ujue.
Yu, mimi nimevaa. Hata imagine nimemfanyia skincare mimi nikiwa nishavaa already.
Everything anamaanisha
Si nimefanyia skincare nikiwa nimeshavaa.
Yaani wewe umemfanyia na yaja, wewe hujafanya.
Eh, mimi sijafanya ni juu ya time.
sasa mimi
Si nimi sema tu kweli ama la sema kweli, si nimekufanyia skincare mimi kama nimeshavaa already. Na mimi sijafanya.
mimi yangu haikuwa must, haikuwa must.
Ati haikuwa mask.
Sawa, mimi nilitaka tu aniguzeguze. Ashaleta vitu zote hapa. Sasa mimi ni nani nikatae? Mimi hata sikusema nisikii.
Ai.
Mnasikia hao watu?
Eh.
Sikumwambia anifanyie skin care.
Oh, so ni
Mimi nimesema tu nipake kama mafuta, ashaleta mafuta 20.
sasa nikuulize skincare, ukiniambia nikupakie skincare, unataka nikupakie tu mafuta ya kawaida tu hivyo tu? Si anafaa angalie, si anafaa kufanyiwa
Ndio maana inaitwa skin care, si kujipaka mafuta.
Sasa kama mtu kama mimi nimebarikiwa niko na baby face, haihitaji mambo mingi.
face wash, scrubbing.
Unaona? Sihitaji mambo mingi.
Oh, so nimejituma.
Kiherehere.
Kiherehere yangu ndio itaniponza.
Ona sasa tungekuwa tumekosa flight tungefanya nini sasa?
Juu ya kupakana mafuta.
Tufanye nini?
Okay. My bad.
Kwa sababu tu ya mafuta. Mafuta unaweza nipaka hata tukiwa tumefika.
My bad. My bad, my bad. I'm sorry. Na nimezibeba, hata nimebeba nini?
Si unaona hata ndege watu ingia tu na Crocs.
Nimebeba hata black mask.
Ndege watu ingia na Crocs. Juu wanakuwaga washachelewa, wanakuwaga na maharaka. Maana
Uone mimi hata bado nimevaa hizo.
Unajua sasa mimi nimezoea, yeye ni mara yake ya kwanza.
Mimi nimevaa Crocs.
Sasa mimi nishazoea hizi mambo, kama una uzoefu.
Ah. Ah.
Wewe Smile umepanda ndege mara ngapi?
We. Imagine mimi at least hata nilivuka boda, yeye hata hajawahi. Yeye hata hajawahi.
Hujaivuka boda bro.
Ajui boda wanafanya nini.
Kwani nikiwa na kuchiti na ule wa Tanzania nilikuwa nimeenda wapi?
Hata huko kukiwa na vita huko, si nyinyi mko karibu na boda, we ni Kushite.
Ah.
We ni Kushite, si ndio?
Unajua sasa hiyo boda ya Kenya na Ethiopia, sisi tunavukanga tu kwa mguu.
Eh, si boda boda.
Tunaingianga tu kwa mguu.
But wewe hujaivuka hiyo hata hiyo ya Ethiopia.
Kwani hiyo ni nini? Hiyo ni boda boda, si boda.
But wewe hujaivuka hata hiyo ya Ethiopia, si ndio?
Nani? Yeye.
Wewe.
Yeye.
Mnaongelelea mimi ama?
Wewe. Wewe hajaivuka.
Hujaivuka hata hiyo ya Ethiopia yenye wa nini? Oromo wanavukaga.
Mimi anakuanga patriotic.
Eh.
So wewe ni Mkenya ama Muethiopia? Wewe ni Mkenya ama Muethiopia?
Mimi ni Mkenya.
Ah, pure.
Huyu ni Mkenya lakini originality hiyo ni Kifrench ama ni nini?
Ni Ethiopia.
Hebu huyu alikuwa anasema ati anajua Kifaransa.
Unajua Kifaransa?
Hebu simuongee.
Ah, si science ngapi?
Alikuwa
Siwezi ongea Kifaransa on nini on Friday.
ukidrive.
Ah, on Friday.
Ah, ah.
On Friday.
Ay, hiyo ni gani? Alikuwa nimeniuliza kama mimi ni Mrwanda.
Eh. Uh-huh.
Alisema kama wewe ungekuwa Mrwanda, sasa hivi tungeanza kuongea.
Tungeboronga.
Sasa hapa imefika, sasa imeanza kuwa Friday.
Imagine.
Kwani Wafaransa pia wanasali?
By the way, on a serious note.
Wako na kutuba.
On a serious note, siongeagi lugha zingine on Friday.
Sababu ni
Mm.
Tuesday na Friday, yani hivyo.
huyu jamani kama kwa Illuminati.
Siku zangu za languages ni hizo. Kama jana wangenipata. Ah, jana mngenipata tunge nini? Tungeongea sana.
So tunafaa tukutafute Monday, Wednesday.
Ah, Monday, Wednesday na Thursday na Saturday na Sunday.
Mama, si ndio?
Imemark.
Hata mnaweza nipigia simu kesho.
Tutabook flight ya Dubai ikuwe kitu kama Wednesday hapo.
Mm. Si ndio? By the way.
Na ni yeye ndo atakuja kutuchukua.
By the way.
Mtaongea kutoka kwa nyumba hadi kwa airport.
Mm.
Ndio hiyo.
Ama kitu Monday utatukujia?
Si ndio? Mnarudi Monday?
Eh.
Mnaenda wapi by the way? Mjaambia watu mnaenda wapi?
Tunaenda Diani.
Mnaenda?
Tunaenda honeymoon.
Ati honeymoon. Honeymoon ya ama Burundi mnaenda honeymoon kwanza ndo muoane.
Hadi sana.
Eh, tunaenda honeymoon kwanza juu unajua mnaweza oana alafu mambo yaharibike. Mna enjoy mapema.
Oh.
Eh.
Hata unajua sisi hata pesa wazee pia tushachukua.
Mnaishi maisha backwards.
Ndo tujipange, tukizeeka tunajipanga.
Eh.
Mnaishi maisha backwards.
Hayo.
Si ni watoto tu ndo hatujanini hapo.
Si mnaishi maisha backwards.
Sisi tuna ni unique. Na unique way.
Maisha tamu. So far so good.
So far so good, sisi tuko sawa. Tuna enjoy maisha.
Ulifeel aje sasa nani Keke akiwa kwa kampani ya Obi?
Siku feel.
Hakufeel.
Eh?
Hakufeel.
Hakufeel?
Eh.
Ai, anakupenda kweli?
Mimi siletangi, sinanga ma feelings.
Na hata watu walikuwa wasema mlikuwa mna clout.
Alikuwa na mentor.
Unajua sasa wasanii wa Kenya wana clout, wengine akitaka kutoa nyimbo, mwingine akiwa na event anafukuza clout. Sasa sisi okay, sasa si imeisha. Sasa ni ya nini? Yeah? Ni ya wapi? Ama kuna show huko umepanga?
Ah, wangeshangaa waone wapate imeenda. Bado akidhani ni cloud.
Na ingeenda na
Unasema
Ingeenda.
yani
unaona tu ashapelekwa huko Kisumu.
mmeendelea kuishi mwaka moja imeisha, watu wakidhani ni clout.
Wajaluo wamesikia fiti.
Imagine. Wakidhani ni cloud bado.
But unajua mimi si walaumu kwa sababu
Lakini Keke ni kama ulikuwa unataka kuenda sana. Wewe nimekusoma from day one.
Wewe unaweza kataa kwenda kwa Range Rover.
Wewe unataka Range Rover, are you materialistic?
Ah, wewe.
Huyu ni materialistic.
Ndio ni kitu nimekuja kuona walai.
Huyu anapenda pesa.
Mimi sipendi pesa.
Ulikuwa unapenda nini?
Okay, kila mtu anapenda pesa lakini
Sasa mtu anapenda nini kwa Obinna?
Obinna,
Utapenda. Okay, kasi hizo vitu.
mimi nilikuwa nimesema kama si hizo vitu, nilikuwa nimesema Obinna is so caring.
Ni nini umepe?
Naona anaona juu yeye ni mzazi.
Kwani Prince si mcaring?
Mimi sijasema si caring, unielewe.
Na unajua ni unasema caring na ni mtu ako na bibi mama watatu.
It's okay.
Sawa?
Because ana care sana.
Yeah, juu anakea sana.
Anakea nini?
Anakea oh.
When you care so much, people, you attract many people.
Huyu ni mtu mwenye anaona watu wako kwa relationship alafu anawahurumia.
Nani? Mimi ama nani?
Anashanga.
Anasema akiona utiritiwi ufanyiwi nini mpaka anakuhurumia, anaamua akuchukue.
Eh.
Sasa ushapelekwa samaki samaki, na mimi mwenyewe tunakulanga kwa kibanda, tujawahi toka.
Nyinyi, yeye anapelekwa samaki samaki, wewe unampeleka samaki.
Wewe ashaenda.
Yeah. Ananiweka kwa TikTok tu utafute lion, alafu yeye anakuambia ingia kwa hiyo, ingia kwa hii lion.
Tafuta za samaki tap tap mwenyewe.
Eh.
Sasa hapa sijui kama hiyo nini Runda Mall ni kuturn left ama right. Inakuwaga ndo ile pale nimeiona huko lane.
Oh.
I've seen it.
Runda Mall.
Oh, ni mall.
Ni mall, so whoever you're going to see is in one of the shops.
Sijawahi jua. Oi, sijawahi jua.
Yaani Kenya tuko hivyo, unajua Burundi huwezi elewa.
Burundi hata hakuna mall.
Wallahi tungekuwa tumechelewa.
Burundi ni mall hapa Kenya.
Burundi mzima.
Hao kwa majuu.
Haiko si mall.
Lakini
Huyu hata siku ya kwanza vile alikuja alisema amekuja kutafuta riziki.
ulikuwa unauza watermelon?
Wewe huwezi. Nilikuwa nauza nyanya, hizi fruits, something like that.
Taja ile ya mayai pia.
Uliuza for how long?
Ah, hiyo ya mayai.
Mayai pasua pia.
Hapana, mimi sijaiuza mayai pasua. Nilikuwa nauza hizo vitu za inaitwaje hizi ma fruits. Unaona hizo ma fruits, but hizo sikufanya sana.
Kwa unajua siku ya kwanza nimekuona ukanikalia familia sana.
Shai.
Ucheniuzia watermelon nikakuachia change, si ndio?
Nimewahi
Walai ni huyu.
We koma, koma, mimi sijaiona mtu kama wewe.
Acheni. Hiyo time nilikuwa sikuteremsha kio.
Alikuwa anakimbilia kwa nini?
Ni uongo. Ungesema nimekuoshea, ungesema nimekufanyia masaji hapo ni sawa.
Si ulikuwa na ndoo? Hapana, sijaifanya massage mimi.
Mbona hujaifanya masaji?
Mi sifanyangi hizo vitu mimi.
Mbona? Nafaa kufanyia hivi utritiwe vizuri.
Mi ni mstrong mimi. Watu wa massage na watu wanyonge wanyonge wakifanya kitu wanachoka wanataka massage.
Aya. Aya.
Machiwawa.
Wewe ni chiwawa, wewe sina kufanyianga masaji, wewe ni chiwawa.
Mimi nimefanya juu yako, sifanyangi pia mimi.
Because ange kata.
Sasa mara ya kwanza nilimfanyia na watu wako wananijua.
Ulifanya massage for how long?
Oh, almost ni 7 months hapo. 7 to 8 months.
Amekanda watu miezi 7.
Ni ukweli ati kuna kwa na room fulani hapo yenye mtu ukishamfanyia massage na kuita hapo kando ni nini?
Ah, yangu si hiyo massage full body.
Inaitwa nini? Inaitwaje?
Ina depend.
Ile ya kufeel fiti, happy
Hiyo happy ending.
Yangu kuna masaluni ziko hivyo zinakuanga na happy ending, lakini ito haikuwa hivyo.
ending bas umeipata.
Eh, sisi tulikuwa tunafanyia massage hapo tu mbele.
Basi pia kuna happy ending yenyewe mnamaliza tu wewe mwenyewe uko happy with the ending juu hata hajakusumbua, si ndio?
Hapana.
Hiyo pia si ni happy ending, si ndio?
Mimi sijui unaongelea nini mimi.
Wajua kuna wale wanakusumbua.
Sijui unaongelelea, sijui anaongelelea nini.
Wewe hajakuelewa.
Mimi hakuna mtu amewahi nisumbua. Juu yangu haikuwa full body massage. Yangu ilikuwa ilikuwa shoulder na neck.
We ni miguu mpaka kwa magoti. Oh. Oh, nyinyi ndo wasi mna nini wale watu mkishanyolewa after spirit na kugonga gonga mtu mabega.
Eh, na kufanya hivi yeye something like that. Eh, hivyo.
Ah.
Haikuwa that full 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 massage. Eh, but bado ukiniita naweza kukufanyia.
We nakuona sana.
Bora ufike bei.
We na
Amba dada si ni kazi.
Ni kazi but
Hakuna kazi gani?
Utaki?
Kazi ya wapi?
2mbili akiniambia nifanyie massage huwezi kubali.
Utarudi huko, tutakurudisha huko.
Unarudi pole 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 pole. Si kuna zile za nyumba like mnaitwa kwa nyumba
Mimi sijawahi fanya hivyo.
Hujaienda ya nyumba?
Sijawahi fanya hiyo ati full body massage.
But ushaitwa kwa nyumba umasaji shingo.
Unless my Hapo tu kwa salon, hapo tu kwa kinyozi.
Ongea ukweli.
Hapo tu kwa kinyozi.
Usidanganye.
Si unajua mtaliniita kwa nyumba ilikuwa tu ni wewe.
Oh, alikuita kwa nyumba alafu akakukatalia.
Nika Oh, mbona ananiambia niseme ukweli.
Sijasemea yangu, sijasema yangu.
Sasa niseme ukweli gani tena?
So nyinyi mlikutana ukimfanyia masaji.
But from
Ikaenda hivyo.
Bro, kwa hivyo mtu angemtangulia, entrance ya hii kitu iko wapi?
that time
Oh, ndio ile pale. So mtu angemtangulia sasa hivi ungekuwa na yeye.
Ati mtu?
Si yeye ndiye alikuja wa kwanza ukamfanyia.
Si ati yeye alikuwa wa kwanza.
As in, yeye ukampenda tu.
Nimefanyia wengi but yeye akakuja akapita na mimi.
Ukamkatia.
Si mimi nilimkatia.
alinikatia.
Yeye ndo alinikatia.
Ama alikupea yote, alikukatia ama alikupea yote.
Alikuwa amenikatia yeye.
Hapana, alinikatia tukakula pamoja.
Very interesting guys.
Kumbe kuna Runda Mall.
Siko najua macho.
Hii Kenya nayo hatujatembea, tunataka kwenda Dubai.
Leo nimewatembeza. So tupo hapa. Au jamaa nadhani nangoja aseme kitu anataka. Big man. Ni aje? Kuna nafasi? Sawa, asante. Left ama right? So guys, tuko hapa, these people are flying. The super couple, Mr. and Mrs. Smile. Moneo Range Rover hii hapa.
Iko wapi?
Unajua ni ya nani?
Hebu nione kama ni ya nani.
Sasa ukiona
Ama kinaweza mraba. Ala, si yeye.
Huyu akiona tu Range Rover zina mnice.
Si yeye. Si yeye.
anajua ni nani.
Si tutanunua yetu, si ndio Amba Dad? Si tutanunua yetu, sijali.
Mbona unamuitanga Ambadad? Amba.
Amba Dad, Amba Dad ni jina yangu, ni jina yake.
Oh.
Ya sisi wawili.
Sasa real names zenu?
Hapana. Sisi ni maamba dad juu sisi ni wapenzi.
Oh.
Amba dad inamaanisha I'm lucky.
Oh. Kozi kuna siku nimewasikia mkiitana hivyo kashindwa. Kozi sisi kwa kilugha yetu Ambadad ni fala. Wajaluo na watch. Ambadad ni fala.
Amba dad.
Ni mtu yani ana uwezo.
Amba Dad.
Lakini si ati mbadilishe, ni uongo na wadanganya.
Baby naomba niweke
So guys, we are here. Tupo hapa kwenye masehemu.
sehemu fulani. Kwani hiyo data yako hiyo ni ya Airtel umenunua?
Imagine. Nilikuwa natumia Gujere, sasa ndio nimechange, unaona? Nilikuwa natumia hii Gujere.
How was the ride? Mimi unajua nakuwaga
The ride was so cool and we are appreciating you for we are
Ongea tu Kiswahili sawa?
Karibu niseme hivyo lakini ongea tu hiyo kizungu ndio funny.
appreciate ngoja we are appreciating you for letting us here. And we are so happy sana. We are so happy, very very happy.
Wewe na nani?
And you are a good person and you are a good driver and you are a good conductor.
I'm a good conductor of heat. Smile, unasemaje?
Ashasema. Mimi nasema Kenya amesema.
You don't second.
Nimeshiba Kenya amesema.
You echo, you echo. Sorry. Ni kama vile mliachana ulikuwa unalala kwa vumbi vumbi, eh?
We?
Unafaa uende check up. Wewe umepeleka huyu mwanaume aende check up wewe.
Sijai mpeleka.
Aende check up. Unaona hiyo time mlikuwa mna zunguka zunguka na Obi alikuwa anaingia.
Hii ya mtu akifaint, hii ya mtu akifaint alafu anafanyiwa hivi ni gani? Inaitwa?
Pumping.
Ati pumping.
Hii labda mtu anahitaji hewa. Alafu
Asu mama.
Hiyo nafanya hivi.
Mdomo tu mdomo inaitwa mouthing.
Kwa mdomo.
Ni mouthing ama nini?
Lakini kizungu.
Unajua alikuwa anapita kwa mabush manini nini mamiti katikati ya kiwazumu. So hizo mavumbi.
Sasa hizo mavumbi zote tumefanya mouthing, ni mouthing ama ni nini? Inyonywe kabisa.
Haya, so tunaenda Uratete. So guys, wacha tutarudi mabahadai.
Mbona umenipea hii?
Nataka niwekee kwa nini?
Unajua bagi yangu inakaa kama iko na mimba.
Iko nini?
Iko na ma cosmetics, inakaa kama ni cosmetic.
So I tense. For this life one day I want to be celebrated.
Si umesema umpigie?
Mwambie mko hapa chini.
Sio?
Hapo chini. Cheki.
Hello, umefika?
Tuko hapo chini.
Sawa, acha niwaletee. Ama mtapanda juu?
Twende hivyo. Sawa, acha tupande.
Mtakaa sana, sawa.
Sasa umemuuliza ni wapi?
Shida.
Haina shida. Bado.
Umesema unamjua?
Exactly.
Unamjulia wapi?
Huh?
Unamjulia wapi?
TikTok, Facebook. Nawatambua hawa.
Unamsema unamjua aje?
Nawafuatilia sana. Si ni one act.
Oh, ni actor.
Actors.
Oh.
Obinna alikuwa amenyakua lakini saa hii
Obinna alikuwa amemnyakua?
Nikuulize hii gari ni ya Obinna?
ni Sidhani.
Ni yako hapa? Si yeye.
Si.
Hamjamwona akiingia, mbona inakaa yake?
Inakaa yake. Nyinyi mnanichukua, acheni motori.
Bado hii gari inakaa yake.
Bro, mi si Desagu manze.
Si yake. Kweli?
Mi si Desagu, lakini tunafanana, ni brother yangu.
Yake inakaa.
Vile mi ni Mkale, ni Mkikuyu.
Nani huyo?
Desagu.
Oh.
Oh.
So guys, tumefikamo airport. Mlikuwa mmelala? Mlilala nikazima kamera wallahi.
Wewe alidhani hata tulifika Mombasa.
Nilikuwa nimedhani tutaenda na gari. Kumbe mimi nimejisahau, kumbe naenda.
Uja notice hata tulichukua mtu kwa njia.
Huyu mmemchukua wapi?
Ulilala sana.
Unajua mimi nashangaa mbona naona kitu.
Lakini wewe unalala aje? Unajua tumeenda paa kwa nyumba tukakuchukulia sweta. Uja notice umevaa sweta?
Ai, nayo nimevaa.
Mvalisha na 2mbili.
Nasikia jasho. Nataka kutoa.
Unasikia jasho ama unasikia joto? Ukiwa Burundi.
By the way, nikuulize.
Unasikia ati huyu alikuwa anauza nini?
Jasho si ni Kiswahili?
Alikuwa anauza watermelon.
Si ni Kiswahili? Si nikisema nasikia jasho. Si nitasema na joto.
Jasho.
Jasho sasa ni hii.
Jasho ni product yenye inakuja after ukisikia joto.
After joto.
So usikii kwanza unasikia joto ndio inatoka.
Huwezi nuka
My bad.
Usiniaibishe.
joto.
My bad.
Sasa tukishafika ufai kutoa hii udi.
Sifai kutoa nini? Kuna nitavaa.
Utavaa, utatoka nje uvae.
Umewabebea bikini moja mbili, si ndio? Unajua kwenye unaenda ni bikini.
Nimebeba.
Katakundu.
Katakundu.
Huko bikini tu ndio ina trend bana. Alafu uchunge wazungu wazee huko.
Hiyo nikivaa. Hiyo nikivaa video 10 million
Mzungu mzee.
Followers.
views.
Sasa hapo utaambiwa umeharibika sasa kabisa. Kama unavaa nguo.
Huko hata unaweza dipotiwa sasa. Urudishwe Burundi.
Huyu amekuja kunyakua mabwana za watu.
Snatcher.
Wewe sasa mwenye ata nini? Kwisha yeye.
Ndio hiyo. So guys, tumefika kwenye Adani Airport. Tumefika hapa kwa Adani. Tuone is vipi. Natolea watu mizigo zao.
So hata niongee na Kimani kwenye kamera jamani.
Sawa, wewe uko kwenye
So guys, we're right here at Jomo Kenyatta International Airport. Of course, tumeleta the lovely couple. That's Queen KEKE and Prince Smile wana fly.
Yeah, so why not?
Wanapepea kwa mara yao ya kwanza.
Yeah. Na ulituambia, but then they told us, when was it? Ukatuambia watafly, then we were, why not? We'll drop you guys at the airport.
Yeah. We are friends of couples.
And here we are.
Sisi by this you come through here wase wengi. Mmedhani ni nyinyi peke yenu, si ndio?
Surely.
Sasa unfortunately sisi hakuna wenye come through for us.
Mumepeleka wengi. Oh.
Usituhurumie, si yani si kwa sawa tu.
Si ya umma.
Si kuanga sawa. Oh, anze.
Kama mko okay basi nimechange mind. Kuna kitu nimewapangia lakini sasa.
Wewe tulete tu, tutakwambia kama.
Wacha tu niwaambie kitu. So Smiles. Siku mnarudi, tuko na air tickets, no? Mtatupata hapa.
Yeah,
Hamtaenda nyumbani sahi. Mtabaki tu hapa mpaka turudi.
Sasa tunawangoja hapa.
tunaenda kuchukua hoteli pale.
Tunawangoja hapa hadi mrudi.
We run the airport.
Hapa
Courtesy of Adequate Safaris.
Adequate Safaris manze. Ah man, hawa ndio wametuwekea packages zote.
Yeah.
Nakwambia tuliambiwa hoteli tunaelekea ni inaitwa All Institute Institute.
Oh. In suit.
Hapa nakwambia kila kitu iko hapo, kila kitu. Yeah. Shikilia.
Kidogo tu mimi kuna nini yangu nataka kurecord bila. But this one is the but this one is the best.
Bila kampuni.
But sasa nataka kurecord bila. Wewe.
Wacha.
Sione hii video pia imekuwa
Keke anataka kuwakunywa.
Nataka ni wakunywe
sponsored.
She wants to drink him.
kwanza.
Wacha ni
Unataka video ya kutembea?
Ile kutembea nikiwa na nini, nikiwa na alafu niweke slow motion, alafu niseme guys, siko Kenya, mwenye anataka kunipigia, nime travel.
Bado ukiambia watu wagezi unadhani nimeenda Burundi.
Oh. Kwa Tanzania tumeenda Burundi.
ati amepeleka ng'ombe ama Burundi hamchukui ng'ombe.
Tunachukua.
Oh, nimedhani nyinyi mnachukua wanyama wengine. Unajua kila nchi iko na nani wao. Kama Kenya.
Kama hawa ni ngamia.
Oh, mlibeba ndo bag, mlibeba hii peke yake ama?
Kuna ingine bado.
Oh.
Kuna hii ya Smiles. Na amebeba tu flip flops.
Hizi boxer mimi
Keke amesema lazima lale kwa ndege. Unaona kuna neck rest.
Mzinga na kakuota.
Mimi mbona nisilale? Unajua wana ni mingi.
kuweka hivi.
Jambo nilikuwa naenda Thika na nini na gari.
Mzinga na kakuota.
Eh.
Alafu yes.
Wako sawa, wako sawa kabisa.
Alafu niko
Hebu record Keke.
Bado sasa kurekodi.
Nafaa tukutafutie trolley.
Angalia.
Umemaliza?
Na nirekodi hivi.
Hivi hivyo.
Angalia.
Sana
That's me, I'm here. Mi kenye napanda ni hii tu.
tabia mbaya.
Ta slide.
Unakaa Rose Muhando. Vile una handle hii. Rose Muhando.
By the wacha ni tabia mbaya basi tu niseme. Kuna wale wenyewe wanakujanga tu sijui kwa wamelewa ama nini and then wanagonga hii kiti inaanguka. Nimeona mingi leo zimeanguka anguka vitu tu za barabara, nimeona pole fulani, like things are just falling apart.
Oh, na gari. Ushaisoma hiyo kitabu ya Chinua Achebe?
No, I had it, I didn't read it.
Things Fall Apart.
No, you should be this way because I want to glow.
Still glowing.
Am I glowing?
My shadow is.
So guys, if you want such a wig or any type of wig yenye unataka, like any, achana hii. Kuna hii but design saizi pia it's one past a week, so naona mkiona mnaona ime cheap cheap. That's Jmo Wigs. Pale Tembo House Town. Ama search to Instagram Jmo Wigs. Mtapenda. Trust me, mtapenda. Kama hii and many others. Jmo Wigs. Installation, from installation to everything. That guy ameweza. Ameweza.
Mkitaka kuuza magari
Sasa Jmo aliniambia kuna vitu kali za nini?
za
Za Kamba Fest.
oh.
Unajua najua naenda
Wig za yellow za kala zote.
za, yeah, all colors, all colors.
Tafutia nani anaitwa nani? Queen Keke moja.
Keke. Nitampeleka guys, I'll take her. Ainsuliwe. But then niliambianga nani atafute day. Sasa kutuza Pamela Eli. Ako nitakaa aje? Nitakaa aje?
Kunaweza kuwa na wig ya ile kichwa ya nani Pamela kweli?
Baby. Obvious. Baby pia nitampeleka. Like you guys reach me out. Baby na Pamela na Keke, I'll take you guys. Installation bill ni yangu.
Sawa, plug
Bill ni ya mdosi.
out.
Sasa nilipewa 100K jana. Sijui hata nini nimesha.
By the way, umebakisha do ngapi kwa hiyo do?
Sijaguza.
Na si niliona ulibaia nani Stupid Boy manguo.
Haula haikuwa hiyo. Ewe mi niko na do.
Na uko na do. We kwani unapewa allowance na watu wangapi? Hebu niambie kwanza wewe.
Niko na do.
Unapewa allowance na watu wangapi?
Ah, guys, msini judge, sina do, sina do. Unajua nikisema niko na do watu watanikuja.
Kama kwa comments kuna watu watatu wanataka 150 urgently.
Nakwambia kuna mwenye ameshinda tu 150 urgently. But hiyo 150 atume namba nitamtumia 150. Kamongeza ka 50 kwetu, so I know him.
All right.
So atume tu namba. I sort him.
You know him.
Nawapenda. I know his face. Amekuwa akicomment TikTok. Nisaidie 150. Every comment mtu akinikomentia na ako hapo chini nisaidie 150. Yeah, so guys, Dubai here I come. Cut, cut baba.
All right. So guys, ukitaka kununua, Kauze is here. In case you wanna sell your car, Kauze is here. We connect you with your potential buyer. Si ndio?
Yeah, it was a lucky day. Unapita hapa. Pita hivi, pita hivi. Hiyo wimbo yako imefika 1 million. Within a month.
Ilikuwa lazima afanye mambo. Alete brick.
Really?
Yenyewe hii nilikuwekea. Nikuwekea tu nakuwekea.
Ah, mimi sasa
Yaani hivi
Mm.
ile ni ya kwa hii Kenya.
hakuna.
Ile hii ya loko.
Hii inakuanga.
Then ya within.
Tumewafikisha hawa watu airport. Tumewafikisha airport. Sasa wanaenda kwenye wanaenda. Msisahau kurudi.
Na mimi sirudi.
Na wajua nyinyi.
Sirudi.
Msisahau kurudi watu. JKIA. So guys, tunataka kuachilia hawa watu waende manzi. Si pia clap for others until it's your turn manzi. So we've been clapping for so many people.
Usijali. Usijali. Tulikuwa hata sisi tulikuwa hapo by the way. Tumekuanga hapo. So usijali, pia mambo yako itakuwa sawa.
Si ndio?
Yes.
Clap for others. Your turn might never come. But keep clapping for others. So nyinyi mfike fiti, safari njema, smile. Make sure wewe usiende bro hii vacation bro, kitu tumefanyiwa. Sasa tumepelekwa ati wewe muende muunde content. Mambo muende muunde content.
Ah, ya.
Content, eh? Nataka huyu mtoto akuwe na mtoto.
Lazima hiyo.
Eh?
Lazima tu ikuwe na hiyo fruit sasa.
Unajua hapo na tumekuchagua kwa Wakenya wote tumekuchoose wewe uwakilishe Burundi. Eh? Lakini sasa wewe unalalisha bala.
Sitawaangusha.
Eh? Lazima wa Burundi wajue kuna Mkenya
Sitawaangusha. Lazima hiyo.
amefanya mambo.
Lazima hiyo.
Si ndio? Bila pressure. Man. So hapa wewe hapa sasa mnapelekwa kwa stadium. Ucheze mchezo, wakilisha vizuri.
Si ndio? So big thanks to Adequate Safaris for deciding, umesema ni dumisha
Lazima hiyo. Dumisha ndoa.
ndoa.
Eh?
Ende wakilishe vizuri yenye hata next time mtu akitaka tena kujaribu kukaribia anaogopa tu, ama unasemaje?
Anaogopa hiyo.
Lakini wewe hata unataka mtu hata ajaribu aje bado tu utaangusha mbogi wewe. Hata anapenda Range Rover sana hapa.
Lazima sasa nitafute hizo ma Range Rover. Eh? Nitafute Smile Show Live.
Yeah.
Hapa.
Si ndio?
By the way, Smile Show Live.
Si ndio? Smile Show Live.
Eh.
Hata kama ni ya 10 minutes kila Tuesday. Usiguze Monday. Monday ni kama mlima, si ndio?
Asikuze
Right.
Aya. So, si hapo mkiingia ni hivyo. So nataka tu kidogo tu tushike hiyo domestic departure, then nyinyi muendange.
Alright.
Ndio kama mnaingia then I'll give you the phone. Aya. Ni hivyo.